Sasa kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya. Leo waumini wa dini ya Kiislamu kwa mujibu wa kalenda yao ya Kiislamu wameungana na wenzao duniani kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo leo ndo Ramadhani ya kwanza wameanza kufunga, watakuwepo takribani siku 29 30 watakuwa katika mfungo huo wa Ramadhani wakimcha Mungu wao na kujipinda katika kuhakikisha basi mwezi huu ambao unakuja mara moja kwa mwaka basi wanautumia vizuri kwa kumcha Mungu wao. Na sasa basi ni wasaa wa mapitio magazeti na niko na Beti Omara. Habari za asubuhi.
Nzuri, habari jamani.
Pamkucha?
Kumekucha.
Ndio, kwema kabisa.
Ramadhan Karim.
Ndio. Mvua Dar es Salaam imekuwa kubwa sana.
Mvua ni kubwa sana yani da. Balaa. Jangwani kama kawaida.
Pameja.
Hatari.
Wasiwasi wangu ni wale wakazi wanaoishi kule ambao washaambiwa waondoke, na mvua yenyewe hii umeona imepiga tangu jana kutwa nzima, usiku mzima na asubuhi tumeamka nayo. Sijui tunaombea pole wenzetu walioko mabondeni kwa sababu tunajua hali ya kule.
Kabisa.
Haya, mkononi na gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, hali kadhalika na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Nina magazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Bingwa. Mtanzania, Fikra ya Kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mapokezi mwili wa Mengi, daa ya zizima, vilio vya tawala kila kona, mamia wajitokeza barabarani, Mwinyi aeleza alivyomfahamu mwili wake kuagwa leo. IMF yatoa ahadi nzito kwa Rais Magufuli. Na katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni Lipuli yaifuata Azam FC fainali, Aussems azipigia hesabu mechi tano, Wolper kuelezea uhalisia wa maisha yake. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Ni kamate gazeti la Mwananchi Jumanne Mei 7, 2019. Habari kubwa katika gazeti hili ukurasa wa kwanza, TRA yatangaza hakuna biashara itakayofungwa, uamuzi wowote sasa kutoka kwa idhini maalumu. Rais Magufuli akutana na boss wa IMF da. Sakata la Mdude Chadema latua makao makuu ya polisi. Mshtakiwa asahau jina la baba mkwe. Makubwa hayo. Gazeti hili la Mwananchi. Habari picha ni msiba, mwili wa Mengi wapokewa kifalme, uchimbaji kaburi kijijini waendelea, ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wakazi wa jiji Dar es Salaam wakisukuma gari lilobeba jeneza la mwili wa aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi ulipowasili nchini jana. Mengi alifariki dunia wiki iliyopita Dubai. Ndege ya waka moto Urusi yaua abiria 41. Kitwanga katika mahojiano maalum, wanatumia muda mwingi kujipendekeza. Viongozi wengi wanatumia muda mwingi kujipendekeza. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Msola apewa mchongo mpya Yanga. Huyo ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msola. Kilichoiponza Yanga hiki hapa baada ya kupata kipigo dhidi ya Lipuli ya Iringa bao 2-0. Hilo ni gazeti la Mwananchi ukurasa huu wa michezo.
Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni umati wa upokea mwili wa Dr. Mengi licha ya mvua wazuia barabara, watandika kanga barabarani, gari lililobeba mwili lipita na kurusha maua. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na katika habari picha inavyosema hapo, kwa heri baba, umati wa waombolezaji wakiwa wameuvamia msafara wa gari lililobeba mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi katika barabara ya Kawawa eneo la Kinondoni Mkwajuni jijini Dar es Salaam siku ya jana. Na picha ndogo hapo pembeni ni watoto wa marehemu Regina pamoja na Abdiel.
Maelfu waliotumbuliwa vyeti feki warejeshwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Rais John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi wa idara ya Afrika wa shirika la fedha. Na waumini wa dini ya Kiislamu leo wanaanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kadhi mkuu wa Tanzania. Habari Abdalla Mnyasi. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Inaonekana atakuwa amesema kitu. Lakini katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni Simba ya jeresha do or die, au ya rejesha, I think. Simba ya rejesha do or die bara ni katika kusaka pointi 15 ili wafanikishe malengo ya kutetea ubingwa wa ligi kuu. Ndoto za Yanga Afrika za yeyuka. Janik afikiria kwenda PSG. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika habari picha hapo ni mshambuliaji wa Manchester United Alexis Sanchez kushoto akifanyiwa faulo na beki wa Huddersfield Town Christopher Schindler katika mechi ya ligi kuu ya England iliyocheza Jumapili jioni kwenye uwanja wa John Smith, na timu hizo zilitoka sare ya bao 1-1.
Nikamate gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, na habari kubwa hapa ni JPM IMF wateta da, serikali yakabiliana na wapigaji fedha za maji, Tanzania yatanua wigo wa utalii East Africa, alipanga kuzifanya makubwa Rwanda na Kenya. Daa ya zizima mapokezi ya Mengi. Gari lenye mwili wa aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi likipita katikati ya barabara Nyerere kuelekea hospitali ya rufaa jeshi ya Lugalo baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ukitokea nchini Dubai. Picha chini ni wananchi waliojitokeza mitaa mbalimbali kupokea mwili huo jana. Hiyo ni habari picha katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Yanga si riziki baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-0 katika mechi ya nusu fainali uliochezwa kwenye uwanja wa Samora Iringa. Sare yaiweka pabaya APR. Msola ataja atakayoanza nayo Yanga. Chelsea juu, Arsenal United za kwama. KCCA mabingwa Uganda. Hilo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari.
Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mechi 5 da Simba bingwa, Osem zataka zianze kwa Coastal na kumaliza kwa Ndanda. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Niyonzima asema Simba hatubebu jamani. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Siri za Msola Mwakalebela hadharani. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Samora sio sehemu salama. Yanga ya salimu amri tena kwa Lipuli, yapigwa bao 2-0. Lipuli kuwavaa Azam fainali. Mo Salah Firmino out. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika habari kuu ni majanga, Salah Firmino kuikosa Barcelona leo, Klopp pressure tupu Anfield. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na Solskjaer asema hata Europa fresh tu. Man United wapewa kipa wamwachie Pogba. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa.
Nimalizie na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa hapa, TRA yaibukia dili la usajili, Tuyisenge ajibu nao kuhusishwa. Simba Yanga mpo hapo. Kumekucha ligi ya mabingwa Liverpool Barcelona leo Jumanne saa 4 usiku. Sio mchezo, patashika nguo kuchanika. Vigogo wapya waanza kwa kipigo Yanga, Kagere Chama wapewa rungu kumtibulia Zahera. Posti za mastaa wa Bongo na msiba Mengi. Sindano 5 za sumu kwa Dr. Msola Jangwani. Hizi hapa. Gazeti la Mwanaspoti zinaeleza hizo sindano 5. Mtoko wa Klopp SMS kuwatuliza Barcelona Anfield. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, ukurasa mwisho wa gazeti hili.
Nilikuwa na magazeti Mtanzania, Fikra Yakinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Bingwa.
Mkononi nilikuwa na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Gazeti hili hutoka kila Jumanne na huandika habari za Afrika Mashariki. Gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Mwananchi. Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti na ndo magazeti yanayotufikia leo hapa studio. Nikushukuru wewe mtazamaji kwa kufuatilia. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea kuendelea na mada ya siku, na mwenzangu Beto Mara ni mruhusu apumzike mpaka hapo baadaye tena.